Miaka ya nyuma kwa kweli mkoa wa Morogoro ulionekana kama ni mkoa wa migogoro ya ardhi, lakini kwa ushirikiano na wizara yako nipende kusema migogoro imepungua sana kwa hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa. Migogoro ya ardhi ilikuwa ya aina mbalimbali. Aina ya kwanza ni mwingiliano kati ya wakulima na wafugaji. Hii ndio ilikuwa migogoro ambayo pia ilikuwa na sura ya matokeo ya mapigano. Hii imeanza kupungua na imepungua kwa sababu uongozi unakwenda moja kwa moja kwenye tatizo, kwamba tatizo hapa ni nini. Kwa hiyo tunatafuta majibu kwenye shamba lililoleta mgogoro. Lakini tuseme viongozi katika ngazi mbalimbali, ngazi za vijiji, kata, tarafa, wilaya, nao wameshiriki kikamilifu kwa kweli. Tusiseme kama labda ni mkoa peke yake, hapana. Tumehamasishana ngazi zote, lakini na maafisa ardhi, unakumbuka miaka ya nyuma wizara iliamua kuwaondoa mkaleta wengine, yenyewe tunaona kama imesaidia, imeleta commitment kwa watendaji wa ardhi ndani ya mkoa wa Morogoro, na tunakaripiana pale ambapo tunaona kweli hapa bado hujaenda, yes, tunakaripiana.
Hapaendi.
Ukinuna sawa, usiponuna sisi tumejua utaratibu serikali ime.
Songa mbele.
Kwa hiyo hiyo, lakini kuna migogoro ya ardhi kati ya hifadhi na wananchi. Hiyo yenyewe ni aina ya migogoro ambayo tunaipata katika mkoa wetu, lakini kikubwa hapa ni wananchi kuvamia hifadhi hizo, sababu maeneo ya mipaka ya hifadhi inajulikana, na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro ameshatoa maelekezo kabisa, hifadhi, mipaka ya hifadhi lazima ilindwe.
Ukishajua mpaka wako, ukajua maeneo ambayo yamewekewa, tayari una usalama, na hasa ukishapata hati yako. Na bahati nzuri sasa hizi hati kweli wengi nadhani walikuwa hawajui. Sasa kama hapa tu kwa muda mfupi wamekopa bilioni 1 na nakumbuka kwa mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa na zaidi ya bilioni 52 ambazo zimetokana na hizi hizi hati miliki za kimila na mabenki wanazipokea. Sasa mwananchi wa kawaida asipoelezwa hili hawezi kujua, wanafikiri lazima iwe na ile hati ya kawaida ile ya upimaji, kitu ambacho haiwezekani. Tutaendelea kuelimisha ili tuweze kuona nini cha kufanya. Kwa yale mashamba ambayo yamefutwa, nadhani kuna maelekezo ya kuwa na mpango mzuri kwenye maeneo yao kabla hayajagawanywa. Hii ni pamoja na yale ambayo yalipitiwa na ile timu ya mawaziri. Kuna maeneo ambayo kama ni kwenye hifadhi yalitoka na kwenye maeneo mengine ambayo yalirudishwa kwa wananchi. Sasa hatukulifanya hilo mapema kwa sababu ya kuogopa watu kuvamia. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kila mkoa, na imani taarifa zitakuwa zimekuja, kuweza kuwa na mpango sasa katika yale ambayo yamerudishwa kwa wananchi, ni nini kifanyike, mpango wa kimkoa au wa kiwilaya. Kwa hiyo hii kwetu sisi inakuwa pia haina shida sana katika kazi, kwa sababu na kamishna yupo, naweza kusaidiana katika hayo maeneo. Kwa hiyo lazima kuyatambua, na yapo yameshawekwa kwenye kumbukumbu, yapi ambayo yamerejeshwa kwa wananchi na yapi ambayo yanabaki kwenye hifadhi. Sasa yaliyorejeshwa kwa wananchi kabla hawajatangaziwa, lazima unapokwenda kule uwe na mpango, unataka kufanya nini hiyo. Kwa serikali ilitulia tu kidogo kwanza, na kwa sababu tulikuwa tunaingia na mambo mengine ya uchaguzi, kwa hiyo halikwenda haraka kama ambavyo tulitakia. Sasa hivi sasa ndio tutaanza kuyafanyia kazi kwa maana ya kurekebisha hili.